Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tumefurahi, hafla yetu imekuwa mzuri na nishati mpaka sasa twaziona ni mzuri. Tukiangalia waliokuwa macho ni wengi kushinda waliolala. Kuna waliolala wakiamshwa itakuwa bora zaidi, itakuwa wengi zaidi. Hafla ya ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Ramadhan Karim imefana, na sababu ya kufana na kufanikiwa ni ile ikhlasi yake na yale mahaba yake na yale mapenzi yake na ule msimamo wake. Wallahi, toka tumeanza nyuma kuiona barabara imezibendera zile bendera, tukaona mabango kwenye roundabout, tukaja paka hapa tukaona mataa sampulini, kisha tukaambiwa alifanya haya ni huyu, huwezi kukubali huyu atafanya haya ama haya amefanya na huyu. Tasma'u min mawaid khairu min antara. Lakini ile ikhlas na ile bidii, na ni mwalimu ambao kwamba mwenye msimamo mzuri kama msimamo wa Ramadhani yenyewe, ndio kankarimu naye, na ndio atakayeigizwe wale walimu wengine waigize msimamo na yale mahaba na ule ukweli wa Sheikh Ramadhan Karim. Na haya ameyapata kwa nani? Ameyapata kwa shekhe lake Sheikh Abubakar bin Athmani. Na wewe pia atakaumuigize shekhe lako, usiwe shekhe lako si shekhe lako shekhe wako. Maka Tanzania utumia zote kwa qiraa, tunasema shekhe wako ni shekhe lako. Hilo ndio twampa tahnia na hongera kwa juhudi zake na juhudi za mwalimu wake ambaye ndio kipenzi chetu Sheikh Abubakar bin Athman. Na hii ni katika kuunganisha ile maulidi ya Shinyanga, kama wenyewe anavyosema walhasanatu baada alhasana jazaul hasana, yani mema baada ya mema ni malipo ya mema. Ukifanya lema kisha ukafanya lema lingine, basi lile lema lingine ni malipo ya lema. Wasayatu baada sayya iqabu sayya, na kufanya ovu kisha ukafanya ovu basi ndio mateso. Wewe ukazini kisha ukaona pombe ama ukaona pombe ukazini, basi ile moja imelipiza wenzake. Lakini ukaenda katika maulidi kisha ukaenda katika maulidi mengine, basi wewe umefanya lema juu la lema. Hilo ndio la kwanza. La pili, tufahamu tuko katika wakati mzuri na tuko katika siku mzuri, siku mzuri katika ile masiku ambao kwamba yenye kujibishwa dua, basi leo ndio siku yake. Imamu Shafi katika Al-Ummu gombo la 264 juzu ya kwanza sema balaghana annahu yuqal, yani imetufikisha kwa, kuna tumeambiwa, tumefikishiwa kuambiwa inna duaa yustajabu fi khamsi layali, dua hujibishwa masiku matano. Kuna masiku matano ukiomba dua yoyote wa kabuli. Masiku matano, masiku matano ukiomba dua yote utajibishwa. Akasema katika hayo masiku ya matano, akasema fi lailatil jumaa, usiku wa Juma, yani Alhamisi kupambaukia nini Juma. Inna fil jum'at la sa'atan la yuwafiqu 'abdun muslimun yasalu Allah hajatan illa toa. Katika juma kuna saa moja ukimwomba Mwenyezi Mungu chochote utapata. Kwa hiyo ya kwanza ni siku ya Juma. Kisha akisema pili, wa fi lailatil adha, katika idi ya mfungo tatu, ile siku kesho ni idi, basi idi kesho ni idi, sio idi ya kule ya tarehe 9, idi ya tarehe 10 hujibishwa dua. Wa fi lailatil fitri, na katika usiku wa idi ya mfungo mosi ambao kama mwezi umeonekana siku ile kesho ni idi, ndio kuna hadithi ya Mtume, man ahya lailatal eid ahya Allahu qalbahu yawma tamutu alqulub, mwenye kuisha masiku mawili basi Mwenyezi Mungu atahuisha moyo wake siku ya Idi.
Hiyo ndio ya ngapi? Ya tatu. Kisha awalu lailati min Rajab, kisha usiku wa kwanza ni usiku wa Rajabu. Leo umeandama mwezi jana, kwa hivyo leo ndio awalu lailati min Rajab. Kwa hiyo tarehe 1 ya Rajabu dua hujibishwa. Mupo? Wa lailati nisfi min Shaaban, na lailatu nisfi min Shaaban, yani na katika lailatu nisfi, yani katika usiku wa nisfu Shaaban. Kwa hao masiku matano. Sasa hapa kuna kabuli tatu ziko, ama kabuli nne, ama kabuli tano, zongezeka. Kabuli ya kwanza ni kwa kuwa ni tarehe 1 Rajab, hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni saa 8 za usiku, saa 8 za usiku wa dua hujibishwa. Ya tatu, kwa kuwa tuko katika swala ya Mtume, ukiswali ukimswalia Mtume, ukiomba dua, dua huwa kabuli. Ya nne, tumekusanyika Waislamu 40 ngapi ziko hapa ambao kwamba hujibishwa dua. Ya tano ni hii mvua, tuikimbia ni rahma Mwenyezi Mungu, lakini ikinyesha mvua ukiomba dua hujibishwa. Siku yote kuna mvua imenyesha, inua mikono ombe dua na utajibishwa, kwa sababu ni mvua ni rahma, na swala za Mtumi ni rahma, na sifa za Mtumi ni rahma, na wama arsalnaka ila rahmatan lilalamin. Kwa hivyo dua leo tukiomba chochote kwa roho iliyokuwa safi tutajibishwa. Leo tukiomba chochote kwa dua kwa roho zilizokuwa safi tutajibisha, kwa sababu ni siku ambayo kwamba ni kubwa sana ya tarehe 1 ya Rajab, ambapo kwamba Rajab ni katika miezi mitukufu, katika usiku wa Rajab, katika Lailatul Nisfi min Shaaban tarehe 18 mpaka tarehe 15, na katika Lailatul Jumaa, na katika Lailatul Eidul Adha, na katika Lailatul Eidul Fitri. Hataki kuzungumza mingi kwa sababu mvua imenyesha, lakini kuna bwana mmoja alimwona mwenzake mvua inanyesha, na yule bwana anakimbia mvua. Yule bwana anakimbia yule mvua. Yule akamwambia, mbona akimbia? Akamwambia anakimbia mvua. Akamwambia, hujui kama mvua ni rahma? Mvua ni rahma. Basi yule bwana akashika kwa kuwa ni mvua ni rahma na sifai kuikimbia. Baada ya muda fulani, yule ambaye kwamba alimwambia mwenzake kwa nini kukimbia mvua, aonekana yeye wakimbia mvua. Aonekana yeye wakimbia mvua. Jamaa akamwambia, mbona na wewe? Ah, shekhe, wewe umeniambia mimi siku ile sifai kukimbia rahma Mwenyezi Mungu, na wewe mbona unakimbia? Akasema, shekhe, mimi sikimbii, mimi sitaki kuikanyaga rahma ya Mungu. Yeye hataki kuikanyaga, hakimbii mvua, hataki kuikanyaga tu ndio ina mbio. Na katika ajabu moja katika psychology, ushujaa wa wanawake. Wanawake hawaogopi mvua kabisa. Mwanamke haogopi mvua. Sisi wanaume ogopa mvua. Sisi wanaume ogopa wanawake, lazima tukubali. Lakini wao hawaogopi mvua kabisa. Huwezi kumwona mwanamke amekaa kando angojea mvua ikuse iondoke, kama unatembea. Mzee wetu Alimamu Rahil alipokuwa mdogo, mzee wetu alipokuwa mdogo Lamu, akawa huenda kusoma maziarani saa 8 za mchana. Siku hiyo akachelewa, hakwenda kusoma dua. Le shekhe akamwambia, mbona leo wewe hukuja maziarani kusoma dua? Mzee wangu akamwambia, kulikuwa kukinyesha mvua. Kulikuwa kukinyesha nini? Mvua. Mvua ni hatari, hata juma inaweza kuata kwa sababu mvua. Jamaa akamwambia, kwa sababu kwanyesha mvua. Yule shekhe akamwambia, kwani wewe ni karatasi? Karatasi peke yake ndio ikipata mvua hufanya nini? Karatasi peke yake ikipata mvua ndio ukatika. Sasa akamwambia, na wewe ni karatasi, ogopa kukatika? Mzee basi kuanzia siku hiyo akawa naye haogopi tena mvua, wala hataki mwavuli, kwambia bwana mimi si karatasi. Kwa haya ndio maneno ambayo kwamba tumeambiwa, lakini kuna kitu kimoja tu nataka kusema. Katika jana kagongwa yule bwana ambaye kwamba mwaka jana tuliambia Alosilimu anaitwa Musa Jani. Huyu ni mtu wa ajabu sana, ni mtu atakaandikwe tarehe yake. Hata nimemwambia Sheikh Omar Kidamka, Mwadamka mwakani twende tukamtembelea. Angalia mwaka jana amesilimu, akasilimisha na wake zake wanne, akasilimisha na watoto, mashallah, na watoto ile tasbia ya uradi, ule uradi wa kwanza subhanallah 33, ana watoto 33 na ana wake wanne, wote amesilimisha. Wote amefanya nini? Amewasilimisha. Baada ya kuwasilimisha amejenga msikiti, amejenga na madrasa, amejenga na beni, yani boarding ya watoto. Kisha ameweka na mwalimu. Yeye mualafa usaidiwa ametajwa katika na masadakatu, lakini yeye amejenga na ameweka mwalimu, amempa mshahara. Na msikiti wake tuwasikia amejenga msikiti wa fakhri, msikiti mkubwa peke yake, mtu mmoja tu amejenga msikiti. Leo sisi hapa milioni 13 takuitwa taasisati zote. Yeye peke yake amejenga msikiti tena mzuri mkubwa, na ameufungua. Jamaa amekwenda kina Sheikh Omar Damka wa wilaya. Basi katika karamu aliyoifanya katika msikiti ono, amechinja ng'ombe 28. Ng'ombe 20. Hakuchanga shekhe, kutoa ni moyo. Wewe ukiwa na shughuli wewe, maduka yote utakwenda wewe, ofisi zote utakwenda wewe, utaruka mpaka Dodoma, utadodomea kule, utatokeza Dar es Salaam, kuzengia salama na upate kitu. Yeye misikiti amechinja ng'ombe 28, na kwa ile baraka ya ikhlasi yake katika siku hiyo ya kufungua msikiti kumesoma maulidi, na ile maulidi aliposoma kukasilimu watu kama alivyoambiwa na Sheikh Omar Damka, muridi pia alikuwa na muridi, ana muridi wake, yeye ni mwalimu hivyo, lakini hafanyi shirki kabisa. Basi wale wanafunzi wake, wajua kuna muridi, wale muridi wake wakaja wakasilimu watu 180 na juzi juzi tu, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 amesilimisha watu 180 kwa sababu ya maulidi. Kisha wewe tuambia maulidi hayafai, inaofaa nani? Ni wewe ndio unaofaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala afu minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kiongozi wetu sahibul maqam Sayyid Jafar kwa kalima iliyokuwa nzuri na ujumbe uliokuwa mzuri. Allah akubarikie na akulipe kheri na akupe umri wenye thamani inshallah. Ama ndugu zangu, baada ya kalima sasa za viongozi, kinachofuata ni tamko la shukurani, na kwa mujibu wa ratiba inaonyesha tamko la shukurani kwa niaba ya mwenyeji wetu Sheikh Ramadhani Karim litatolewa na mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Shinyanga Sheikh Balilusa. Wewe ndio umeteuliwa kutoa tamko la shukurani kwa niaba ya Sheikh Ramadhani. Tafadhali, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahibul maqam Sayyid Jaafar na msafara ulioongozana nao ikiwa ni pamoja na wageni wetu kina Sheikh Samir